Umenipendelea Bwana. Mwambie tena Bwana, afya, pumzi, Yesu. Nataka turudie tena tu, tumwambie Bwana, vyote nilivyo navyo, sema tena, ulivyonipea, umenipendelea. Mwambie Bwana, uhai, neema, Yesu. Tena mwambie Bwana, sijivuni kwa lolote nilichokifanya. We Yesu. Mwambie, sema afya, neema. Inua sasa sauti yako kwa Bwana Yesu. Say, vyote nilivyo navyo, vyote nilivyo navyo, ulivyonipea, umenipendelea. Afya, afya hii, neema, Yesu umenipendelea. Mimi sijivuni nilichokifanya, Yesu uhai huu, pumzi, Yesu.
Bwana umetupendelea. Hivi tulivyo ni neema yako. Ni neema, ni neema tu Bwana. Ni neema yako tu Bwana.
Haleluya. Hakika Bwana umetupendelea. Tunakushukuru Mwokozi wetu, umetulinda katika juma lote, hata asubuhi ya leo imekupendeza. Tuko katika nyumba yako ili tukuabudu. Ni kwa upendeleo wako e Bwana ambao umetutendea. Tuko mahali hapa ili tukuabudu, ili tukuazimishe kwa matendo makuu ambayo umetutendea katika siku zote saba zilizopita. Ni kwa huruma zako ya kwamba Bwana hatuangamii. Twaikabidhi ibada hii asubuhi ya leo. Pokea sifa zetu, pokea kuabudu kwetu. Bariki nyimbo zitakazoimbwa, bariki maneno yako ya uzima, bariki hata na sadaka ambazo Mungu wetu tumekuja nazo ili kukutolea. E Bwana, tunaalika uwepo wako ukatamalaki mahali hapa. Roho Mtakatifu, tawala mambo yote tunapoanza hata tutakapohitimisha ibada hii, tawala mwenyewe, kaponye walio wagonjwa, kutana na kila haja. Neema yako na upendeleo wako ukawe katikati yetu. Tunakubariki Bwana. Ibada hii Mfalme tunaiacha mikononi mwako, ukatuhudumie mwenyewe na Roho wako Mtakatifu. Tunakubariki Yehova, tunakushangilia, tunakupigia makofi, tukijua ya kwamba neema yako itatawala mahali hapa, katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Amina.
Haleluya, haleluya. Unaweza tukaongezea tena makofi kwa huyu Bwana Yesu. Chukua kitabu chako cha nyimbo za wokovu, fungua wimbo namba 179. Haleluya, 179. Haleluya. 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 Nataka tumwambie Bwana namna hii, tuseme tu ataya kusanya mavuno ghalani na makapi yote yatateketezwa. Ndugu, utakuwa wapi? Ataya kusanya mavuno ghalani na makapi yote yatateketezwa.
Bishop Zakaria kwa kuniamini na kunialika mahali hapa, pamoja na wachungaji wote na Mama Bishop Dr. Zakaria na wazee wa kanisa. Kwangu mimi naona ni kitu cha msingi sana, ili nikianza kuendelea mbele tuendelee mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema tu amina. Sema tena. Haleluya. Haleluya. Nitaomba kwa sababu leo tuna ibada nzuri na fupi sana. Mr. Piano, katu kuni piano yako hiyo, maana kuna mtu mmoja ana neema ya ajabu sana, na ili aweze kufanya mambo makubwa inatakiwa asikie wakati anapigiwa na kinanda kwa mbali. Haleluya. Haleluya. Utukufu, kufu na heshima kwa Bwana, kwa Bwana.
Kwa
Sema utukufu tu.
utukufu, haleluya, kwa Bwana, kwa Bwana
Haleluya. Oh, kwa Bwana, kwa Bwana, utukufu,
utukufu,
Basa prande mandariaba saka proba de seke panama. Kwa Bwana. Nyanyua tena sauti yako mara mwisho. Utukufu
Utukufu, haleluya, kwa Bwana, kwa
hey. Kwa Bwana, kwa Bwana. Sijasikia kule nyuma. Utukufu rimande seketeke pora mandoro masaya ekapara de kesatana. Kwa Bwana yuko hapa.
kwa Bwana,
Utukufu,
utukufu, haleluya,
haleluya,
kwa Bwana, kwa Bwana,
kwa Bwana utukufu. Moyo wa mtu unamwambia Bwana, moyo wa mtu unasema haleluya kwa Bwana.
kwa Bwana, kwa Bwana.
Hey. Yesu Kristo uliye hai, jemedali, mfalme, simba wa kabila la Yuda, asante kwa ajili ya muda huu na wakati huu tena siku ya leo tarehe 4. Umetupa nafasi na neema ya kukutana hemani mwako. Kawe pamoja nasi Roho Mtakatifu, ukatende, ukatembee, ukamwokoe mmoja, akasikie ili aweze kukupenda zaidi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Amina. Kama unaandika ujumbe wetu, andika uwezo wa kuamua. Kama unapenda kuandika, wewe sio genius pengine wa kusikia tu na kumark vikakaa ndani yako, unapenda kuandika ili kesho ukamsaidie mtu mmoja, andika uwezo wa kuamua. Neno uwezo wa kuamua sio ngeni sana masikioni mwako, lakini tunahitaji ufunuo wa Roho Mtakatifu wa kumsaidia mtu aweze kuchukua hii kitu na kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa jina la Yesu. Haleluya. Uwezo wa kuamua. Kila muamini Yesu ndiye Bwana anapaswa kujua au kutambua kwamba ndani yake uliwekwa uwezo wa kimungu wa kuamua mambo katika maisha yake. Kila muamini Yesu Kristo, kila anayeamini Yesu Kristo ndiye Bwana, anapaswa kujua au kutambua kwamba ndani yake uliwekwa uwezo wa kimungu wa kuamua mambo katika maisha yake. Mwambie jirani yako, ndani yako kuna uwezo wa kuamua mambo katika maisha yako. Mwambie tena mwenzako, ndani yako kuna uwezo wa kuamua mambo katika maisha yako. Mwambie uwezo wa kuamua. Haleluya. Mwanadamu yoyote unayemuona au unayemtazama yuko katika uso wa dunia, Mungu ameweka uwezo ndani yake. Hebu sema uwezo. Uwezo unaingia katika mambo mengi ndani yake. Ukisema akili ni uwezo, mkono ni uwezo, mguu ni uwezo, macho ni uwezo, kwa sababu huwezi kuona kama hauna macho. Macho yapo ya kukuwezesha ili uweze. Haleluya. Sasa kunaanza kuona kuna uwezo mwingine Mungu ameweka nje yako, lakini nataka tuone uwezo uliojaa ndani yako. Ule uwezo ulio ndani yako ndio ambao utakuwezesha leo. Kuna wengine watacheka, kuna wengine wataanza kuzungumza namna tofauti ya walivyokuwa wanazungumza. Kuna wengine watatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa jina la Yesu, kwa sababu Yesu mwenyewe ndiye anaweza kumtoa mtu mahala na kumfikisha mahali kwa jina la Yesu. Haleluya. Uwezo wa kuamua. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, tunaanza kuona evidence ambayo itatusaidia kujua aliweka uwezo katika maisha yetu. Tutaanza taratibu vizuri. Nimekuambia leo tuna ibada fupi tu, alafu tutaendelea mbele.
Lakini hautatoka kama ulivyo kwa jina la Yesu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tu mpaka 28. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Piga makofi mengi kwa Bwana wa majeshi. Anaitwa Mungu wa vita. Haleluya. Unaanza kuona andiko hili ukibaki hapo taratibu, yapo mambo ambayo yanatuonyesha kwamba tayari aliweka ndani yetu. Sio ataweka leo, aliweka tayari uwezo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapomwona Bukuku anaimba hapa, ndani yake Mungu ameweka uwezo wa kuimba, alafu akiimba na yule mwenzake wakipokezana, kuna namna ya neema na mafuta ya Roho Mtakatifu yanatembea. Ule unaitwa uwezo ulio ndani ya Bukuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika hiyo Mwanzo sura ya kwanza 26 mpaka 28 kuna mambo mengi, lakini nitayataja machache ambayo hayo ni uwezo. Jambo la kwanza kabisa inatuonyesha ama inatuongoza kuona na kujua mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Hebu sema mtu kwa mfano wetu. Mungu anasema mtu kwa mfano wetu. Wewe unayenitazama umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sio huo mwili wako, ila mtu wa ndani, mtu wa rohoni ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Huo ni uwezo wa kwanza. Ukianza kujua kwamba wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, utaanza kufanya mambo ya ajabu na wasiokaa kama wewe wataanza kukushangaa. Kwa sababu tumejua jambo moja tu kwamba wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Huu ni uweza. Mwambie mwenzako huo ni uwezo. Mwambie tena huo ni uwezo. Shetani anajua wazi kabisa wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, na ana wivu kweli kweli. Yeye aliumbwa kivyake wakati ule anaitwa Lucifer, lakini alifanya fujo na vurugu na wivu, akapigwa kweli kweli, akatupwa katika giza. Halo. Sasa wakati ananifanya mimi, ananitengeneza wewe mwanamke, wewe mwanaume, anatutengeneza, alituumba kwa sura na mfano wake. Mfano wake upoje? Wakati mwingine hatuwezi kusema tunavyotembea tunatembea kama Mungu. Yeye hapengi kamasi. Haleluya. Yeye hali kama mimi na wewe na kutamani baadhi ya vyakula. Shalom. Hebu sema uwezo. Uwezo wake ukimtazama vizuri, alitulia katika uso wa vilindi vya maji, akaanza kusema na iwe nuru, ikawa. Akataja mambo mengi, ukiyasoma mwenyewe unajua waziwazi. Mambo yakatokea, yakaja, yakawa. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, baraka. Hebu sema baraka. Baraka ni uwezo wa Mungu uliokaa ndani ya mtu anayenisikiliza. Ndani yake iko baraka, alishaiweka Mungu kabisa. Akasema na akawabariki mwanamke na mwanaume, akatubariki. Ina maana inatakiwa nijue na unatakiwa ujue una uwezo wa baraka za Mungu ambao upo juu yako. Baraka ni uwezo, baraka ni nguvu. Huwezi kuzichukua kama na wewe haujajua siri ya hiyo nguvu. Lazima uwe na nguvu ili uteke baraka zako. Zipo tayari, alishazimwaga, alishaziachilia, zipo kwa ajili yako tu. Jitambue, elewa, alafu inuka na uwezo ulio ndani yako leo utakusaidia kwa jina la Yesu. Namba 3, kuzaa na kuongezeka. Pigie Mungu wako makofi mengi sana. Kuzaa na kuongezeka ni uwezo ambao Mungu ameuweka ndani ya kila mtu anayesikia sauti hii.
Ina maana kama hauzai, inatakiwa upige magoti umwambie Baba, ukasema na tukazae na kuongezeka. Kwa nini mimi? Ni kipande kidogo cha maneno mawili, kuzaa na kuongezeka, na imeongeza neno la tatu. Ukitambua hilo unasema imeandikwa. Na kwa sababu ni uwezo unatakiwa uwe nao, ukazae sana. Uliye na watoto 8 ama 7 akaongeze wengine kwa habari ya watoto. Uliye na mashamba yakatokee mengine, kwa sababu ni uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Kwa kanisa ndio kabisa lazima tukazaane sana. Wainjilisti, twendeni kazini tukafanye kazi ya Bwana, watu waje nyumbani mwa Bwana, kwa sababu tumepewa uwezo wa kuzaa na kuongezeka. Lakini la nne tunaona kutiisha. Mbele kuna kumiliki mamlaka. Haleluya. Kutiisha na kumiliki, kumiliki mamlaka. Huwezi kutiisha kama huna mamlaka. Huwezi kumiliki kama hauna mamlaka. Utakachopata kitatoka kwa sababu hauna ile mamlaka, na pengine haujajua siri hii. Ni mistari mitatu lakini ina mambo ya muhimu katika maisha yako. Ni uwezo huu ambao wote Mungu aliuweka ndani yangu akauweka ndani yako. Ukianza kuutambua uwezo, utaanza kuutumia, utaanza kutamka, utaanza kuomba kwa uhakika, utaanza kufanya vitu kwa uhakika bila kupapasa papasa, kwa sababu umejitambua wewe ni nani na Mungu alifanya nini ndani yako. Kabla hujashuka, kabla hujakuja, alifanya uumbaji kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akanitofautisha, akakutofautisha na wanyama. Hatujafanana na wanyama. Haleluya. Wanyama hawazungumzi, sisi tunazungumza. Wanyama hawana maono, labda kuna wengine wana maono, lakini wewe umepewa hakika yako kubwa ya kutiisha na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sema, e Mungu wangu, naomba neema niweze kutambua uwezo wa kuamua ulio ndani yangu. Umeweka uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo Mungu alipoyafanya hayo, akatokea Adam na Eva. Lakini siku moja nyoka akazungumza na Hawa ama Eva huyu, na baada ya hapo mambo yakaanza kuharibika. Si maana yake Eva alikuwa ni mjinga, kwa sababu Adamu alijifanya yuko mbali sana na Eva. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa vizazi vilivyoendelea na kuendelea, wivu ukaanza kuibuka. Wivu ni uwezo unaokaa ndani ya mtu. Chuki ikaanza kuibuka. Chuki ni uwezo ulio kinyume na Mungu unaokaa ndani ya mtu. Haleluya. Mauaji yakaanza kutokea. Kaini anamuua Abeli. Ni kwa sababu uwezo ambao Mungu aliutoa ukaanza kufunikwa. Kuna mtu una uwezo wa kimungu ameweka ndani yako wa namna ya ajabu, lakini kwa kujisahau na kutokufahamu neno ndogo tu unasababisha ufunikwe ule uwezo ulio ndani yako. Uwezo wa kung'amua mambo, uwezo wa kutenda miujiza. Hebu sema kutenda miujiza. Kutenda miujiza ni kalama hii. Haleluya. Uponyaji ni kalama hii, inatakiwa ikae ndani ya mtu anayenisikiliza. Hii kalama inaweza kufunikwa kwa sababu kalama ni uwezo. Ni uwezo unatakiwa ukae ndani ya mtu huyu, sio ndani ya mchungaji tu. Mtu aliyeokoka, aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, amepewa uwezo na mamlaka na kutawala na kumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako wewe sio mtu wa kawaida. Mwambie tena wewe sio wa kawaida. Mwambie tena mara ya mwisho. Ndani yako kuna namna kubwa sana ya uwezo. Uponyaji ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani ya mtu. Mtu akiwa mgonjwa anaamua yeye kupona ama kufa na ugonjwa wake. Ule uwezo unamsababisha huyu mtu aseme sasa ninaamini, naamini. Imani nao ni uwezo uliowekwa ndani ya mtu na Mungu mwenyewe. Ule uwezo wa imani unaamua sasa miujiza itatokea hapa. Uvimbe wangu utakauka na kufutika leo. Ni uwezo. Haleluya. Pepo mchafu anapokaa ndani ya mtu ni uwezo wa kishetani umekaa ndani ya nani?
Pepo anapokaa ndani yako ni uwezo mwingine, na umeruhusu uwezo wa kimungu ulio ndani yako ufunikwe. Si maana yake hauna uwezo, hata kama una mapepo ama una magonjwa ama una matatizo, unapaswa kuelewa, fikra yako ifunguke, ujue ya kwamba Mungu aliweka uwezo wa ajabu wa kipekee ukae ndani yako ili uanze kuamrisha mambo yaanze kutokea. Usipoamrisha mambo hayawezi kutokea kwa sababu haujajua ndani yako na thamani ya uwezo Mungu aliyoweka ndani yako. Haleluya. Kama biashara lazima izae kwa sababu mtu mmoja anaelewa nimepewa kuzaa. Kama kumiliki, mtu lazima amiliki kwa sababu anajua amepewa uwezo wa kumiliki. Ni lazima, sio hiari. Lakini pepo ama ufalme wa giza unapokusogelea sogelea na kujipendekeza na kujikomba kwako, unakwenda kufunika uwezo wa Mungu. Si maana yake Mungu hana nguvu. Kuna Mungu na uwezo wake ameweka ndani ya mtu. Huyu mtu asipojibidiisha na kumsujudia Bwana na kumtaka na nguvu zake ili aweze kuinua ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake, uwezo hauwezi kuamka na kuinuka na kupigana na vitu vya nje na ndani vinavyotaka kuingia. Bado mtu anielewi. Uwezo ulio ndani yako una uwezo, unaweza kuamrisha vitu vilivyo nje yako. Uwezo ni nguvu, strong. Una uwezo kuamrisha vitu vilivyo nje yako, na ni marufuku nguvu yoyote tofauti na uwezo wa Mungu kukaa ndani yako. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakataa nguvu yoyote tofauti na Mungu wangu kukaa ndani yangu. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Ukisoma vizuri Biblia yako anakuambia wewe ama ninyi, sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu inatakiwa akae wapi? Ndani yetu. Anasema kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu. Anapotaka kukaa ndani yetu sio Yesu, Roho Mtakatifu akae ndani yetu, kwa sababu yeye huyu mwanaume yuko nyumbani kwa Baba anatuandalia makao. Sasa anamtaka Roho Mtakatifu akae ndani yangu na ndani yako, alafu ili tunapoenda katika safari ya wokovu mataifa wajue kwamba tuna uwezo wa Mungu uliojaa ndani yetu, na Roho Mtakatifu anauchochea, kwa sababu imeandikwa chochea kalama iliyo wapi? Haleluya. Unaanza kuona kuna uwezo uliowekwa, lakini Roho Mtakatifu ni Mungu, Utatu Mtakatifu ambaye anakaa ndani ya mtu na kuinua huduma ianze kufanya kazi, kalama ianze kufanya kazi, kipawa kianze kufanya kazi. Wakati Bishop Dr. Zakaria anasisitiza, anajiimu asubuhi, anasema tukutane mahali, yeye wa kwanza kufika, mimi wa mwisho kufika, anawasha gari lake ananiacha, anasema panda basi mwanangu. Ule ni uwezo ulio ndani yake unamsukuma kufanya mambo ya ajabu ya kipekee ambayo peke yake kwa mwili na damu na nyama hawezi kufanya, isipokuwa uwezo uliowekwa ndani yake umeamshwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano kwa waimbaji, ukiwa na uwezo, ukiimba ule uwezo unamwaga mafuta ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu Mungu ameweka kipawa ni uwezo, kipaji ni uwezo, lakini ili kifanye kazi lazima Roho Mtakatifu aamke ndani yako kwa jina la Yesu. Sema aamke ndani yangu, aamke ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Dhambi ikasababisha uwezo wa watoto waliozaliwa kwa wazazi waliowazaa watoto wao na watoto wao waanze kupigwa kizazi cha tatu na cha nne cha wanaomchukia Bwana wa majeshi. Walikosea pale wakati wanaanza kuabudu sanamu. Walikosea pale wakati wamwacha Mungu anayayusha dhahabu. Wakazaa na watoto katika kizazi kile. Mungu akawakasirikia sana. Wakaanza kupata shida wazazi pamoja na watoto wao. Watoto wao wengine walikatiliwa mbali. Ni kwa sababu hawakujua, niseme hawakujua ndani yao umewekwa uwezo. Na kama walisikia, waliambiwa na makuhani wakina Musa na makuhani wengine, manabii wengine, lakini hawakusikiliza. Mungu akaanza kuwapiga kwa namna hiyo. Ukiwa na uwezo na umetambua una uwezo wa Mungu upo ndani yako, wakati wa kulala, wakati mwingine unasema tu, Baba asante kwa sababu umeweka uwezo na mamlaka ndani yangu, napolala hapa ukawalinde na wengine wote, usimsahau Dr. Bishop Zakaria Igundu na kanisa letu lote. Alafu unalala. Lakini kama utakuwa ule uwezo hautambui kama upo ama haupo, ila ni upo, sawa sawa, utaanza prayer, utakuwa muda Na umesikia jirani yako ni mchawi, basi ndio utamlenga yeye huyo, na piga na vunja na kijasho kitakutoka. Ni uoga tu. Ukiwa na uwezo unakuwa na ujasiri mwingi wa Roho Mtakatifu, unatembea kifua mbele, kwa sababu wewe ni mtu mwenye mamlaka na umepewa utiisho na mamlaka ya kutiisha nchi, vinavyotambana, vinavyoruka juu ya nchi. Haleluya. Vinavyoruka juu ya nchi, yani angani. Ina maana mchawi au wachawi wale wanaotuma ndege zao ama wamekaa kwenye vile viungo vyao, wewe umepewa kutiisha. Ukisema dondoka tayari, ila tu mpaka umejua kwamba wewe ni nani na umepewa uwezo gani ndani yako. Wewe mgonjwa, anza kupona hapo ulipo, kwa sababu uwezo wako unageuzwa. Unatakiwa uanze kuwaza napona na sio nitakwenda kufa. Kwa jina la Yesu, hakuna linaloshindikana mbele za Mungu wetu Yesu Kristo aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, sitabaki kama nilivyo, kwa damu ya mwana-kondoo. Haleluya, haleluya. Anguko la mwanadamu ni sababu ya kufikwa na uwezo wa gizani. Watu wamefikwa na uwezo wa gizani. Uwezo wa gizani unaongea sana. Uwezo wa gizani hauna adabu. Unapojikuta wewe kinywa chako kimejaa matusi, fitina, mbea wewe. Haleluya. Umekuwa mzinzi, mzinzi, mzinifu. Yaani unalichafua, pengine upo ndani ya kanisa. Ujue ndani yako kuna uwezo tofauti na Mungu na kupelekesha. Leo ukutoke kwa jina la Yesu. Mbona sisikia amina kubwa? Kwanza wewe ndio mzinzi. Wewe ndio mbea mbea. Sema amina. Sema kama mtu mwenye mamlaka, amen. Unaposikia kwamba Bwana wewe umepata mshahara wako huu sasa milioni 1, fungu la 10 ni 100,000. Andaa na sadaka ya shukrani. Hii ni sauti ya kwanza yenye uwezo inakusemesha. Lakini ukisikia tena sauti inakwambia wewe Bwana sikiliza kwanza, nani atajua? Wewe toa 20,000 tu hapo na sadaka ya ibada 5,000, 25. Unafikiri uonekane. Kumbe uwezo wa pili, uwezo wa gizani umekudumaza na kukukalia na kukuongoza unavyotaka. Uwezo una tabia ya kumuongoza mtu na kumpelekesha. Malaya hawezi kuwa malaya bila kuwa na uwezo tofauti na Mungu ndani yake kumsukuma afanye umalaya. Atafanya umalaya kwa sababu uwezo ulio ndani yake unamsukuma afanye nini? Kanisa la Bwana Haleluya. Haleluya. Unapoona mtu anasema kanisa hili Bwana inatakiwa liishe mapema, nimeshachangia sana 300,000, mwingine milioni 1, mwingine milioni 5, lakini hapana, ngoja tena nichangie milioni 6. Huyu ni uwezo wa kimungu unamsukuma kufanya mambo ya kimungu. Si upige makofi sasa? Au wewe hujachangia hata 3,000? Haleluya. Hii ni kazi ya Mungu. Siku moja ilitokea wakati wa Nehemia pamoja na watu fulani wenye jeuri na kiburi, wakina Sanbalat na Tobia. Hawa walikuwa watoto wa familia fulani hivi ya watu wenye uwezo, lakini si kwa uhalali. Wayahudi wakati wanasema sasa tukaujenge ukuta wa Yerusalemu, wanaanza mipango mikakati, na nabii Nehemia anaanza kuwapanga na kuwaelekeza namna ya kufanya. Wakaanza kuujenga ukuta wa Yerusalemu. Ulikuwa ni uwezo unaotoka ndani ya nabii Nehemia, anawaelekeza Waisraeli. Wakaelewa, wakaanza kujenga kuta za Yerusalemu. Wakati wanajenga, Sanbalat akaamka asubuhi na mapema kwao, akaanza kutoa maneno ya dharau, maneno ya kejeli, maneno yasiyofaa. Yaani hao wanataka kujenga ukuta, wataweza kweli hao? Wana nguvu gani? Watatoa na zaka? Na Tobia alikuwa ni kama chawa hivi ama shushushu, naye akasema kweli hakika hata kama mbweha akipanda juu ya huo ukuta utadondoka. Yale ni maneno ya watu walio kinyume na watu waliokuwa wanajenga ukuta ya Yerusalemu. Haleluya. Maneno yao hayakutoka ndani yao, kulikuwa kuna uwezo ndani ya Sanbalat na Tobia wa kutoa maneno yasiyofaa ili kuharibu watu wa Mungu. Wewe ni mtu wa Mungu unayesikia sauti hii. Ukiwa na uwezo ndani yako na uwezo ndani yako umekamatwa na kuinuliwa na Roho Mtakatifu, ndani ya nyumba yako hautaweza tena Kuweka mziki wa talabu imo. Wewe sio wa mapiano kujisaulisha. Ka, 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 ka. Uweza ulio ndani yako umekugeuza. Haleluya. Nikupe na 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 na. Sio vitu vyako hivyo. Kwanza huwa msikiaje hata kwenye mabodaboda. Yaani ukijiona umekaa kwenye fungu hilo, ujue wewe una uwezo mwingine unakusukuma. Utamwona mwingine tuna foni zake amevaa, anachosikiliza wewe chukua sikiliza. Kule kule. Ta, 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 ta. Alafu akifika kanisani anataka Mungu amuone katika maisha yake. Una uwezo mbili ndani yako, hautaweza kutoboa. Inatakiwa una uwezo mmoja ambao Mungu aliwekeza ndani yako. Alafu Roho Mtakatifu achukue nafasi ndani yako. Akichukua nafasi uweze kuamsha vipawa na kalama na utajiri na heshima na hekima na jina, uende viwango vya kipekee. Haleluya. Iangalie tu hata simu yako mwenyewe utajua. Ka, ka, ka. Alafu fika hapo unakunja na mikono hivi. Au kunji kwa sababu ya watu, unayo hatima. Hatima zingine hazitatokea mpaka umejua uwezo ulio ndani yako. Uwezo una tabia ya kula. Huduma ya kinabii ama ya kitume ama ya kichungaji ama uinjilisti ili iweze kuongezeka na kukua, lazima ipate chakula chake. Ipo ndani ya mtu. Huyu mtu anafanya nini? Ametambua ana huduma ile, ana chakula cha Roho Mtakatifu anachokula ni mambo ya mbinguni, alafu anapata sauti, anaelekezwa na macho yanafunguka, anatoa maono, anawapeleka watu mahala panapotakiwa. Ni kwa sababu uwezo una chakula chake. Haleluya. Namna hiyo utaanza kuogopwa na watu, hata kama wamekuzidi umri, wataanza kusema huyu tunamtumaga akatunulie Sports ama ACM, leo simtumi. Hata kama baba yako anavuta, ataanza kusema hapana, huyu sitakiwi kumshikisha hivyo, sitakiwi kumshikisha meyakaya ama konyagi. Ni mtu ambaye uwezo ameutambua na umeibuka ndani yake. Sema kwa jina la Yesu, uwezo uliolazwa ndani yangu na uamsha kwa jina la Yesu. Uamke leo kwa jina la Yesu. Uwezo wa kimungu aliyeweka ndani yangu uamke kwa jina la Yesu. Ikiwa ni kipawa, ikiwa ni karama, ikiwa ni huduma, ikiwa ni utajiri upo ndani yangu, natakiwa nianze kupambanua ili niweze kupata utajiri. Ninaamsha kwa jina la Yesu. Unayenielewa sema naamsha kwa jina la Yesu. Kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Sema naamsha saa hii, amka ndani yangu, amka ndani yangu, amka ndani yangu, amka ndani yangu, amka ndani yangu kwa jina la Yesu. Uwezo tofauti na Mungu utatoka hapa kwamba wewe umesikia kuna harambee ya ujenzi, unataka kutoa 400,000, usitoe. Mtu kama huyu akikufuata ujue sio yeye. Yeye ni mtu hana shida, ila kilicho ndani yake kimemzidi. Ukizidiwa na umbea ni uwezo tofauti na Mungu, utapiga sana umbea. Ukizidiwa na uongo utasema sana uongo, kwa sababu ndio kitu kimekuzidi ndani yako. Lakini ukizidiwa na uwezo wa upendo, mshikamano, umoja, kujenga kazi ya Bwana, kuulizana maswali, kushinda vita, utashangaa mambo yanaanza kutokea kwenye maisha yako. Unapomwona mtu anaomba katika kanisa letu hili, anaomba, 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 amalizi, sio yeye, hawezi kujituma kuomba mtu yoyote yule, mpaka ndani yake umejaa uwezo wa kimungu. Ule uwezo unataka kitu fulani, huyu mtu anakuta anajisukuma, sio yeye, sio mimi, siwezi, sina huo muda. Mwili unaofahamu unapenda sana starehe, unapenda sana sifa, ulale vizuri, uamke kwa kuchelewa, unanyodo sana mwili wa mwanadamu. Na ndio maana wanadamu wengi wamesinziishwa na kulazwa, uweza wao umelazwa, hatima zao zimelazwa, lakini Mungu alishaziweka ndani yao. Halo, anguko la mwanadamu, wale waliotutangulia, wale waliotuzaa, babu zao nao walizaa, lakini hawakutengeneza, hawakumtafuta Mungu vizuri, Hawakukaa kumpata Mungu kama wewe unavyomtaka leo. Na walikufa wengine hawatakuwepo mbinguni. Ni hasara kubwa sana. Lakini wewe umesikia leo unaijua kweli. Inatakiwa utambue ndani yako upo uwezo. Mwambie mwenzako amini tu. Mwambie tena amini tu. Kwa sababu imani ni uwezo. Kuna mwingine aamini, hana uwezo wa imani, ipo ndani yake, haipo. Hawezi kuamini chochote. Ila mwingine anaamini leo ninang'oka hapa na kwenda pale. Ngoma inanyanyuka hiyo. Hebu sema nami nitanyanyuka leo kwa jina la Yesu. Sitaona kama ngekewa. Sema sitaona kama ngekewa. Ni waziwazi kwa jina la Yesu. Ni waziwazi kwa jina la Yesu. Ninamwamini Mungu. Yaani wewe ni mtu wa thamani sana. Ukisoma Maombolezo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7, kuna kitu muhimu nataka tukichukue hapa, japo kipo tu hapo mstari wa 7. Biblia inasema, E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni, na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba. Mama zetu wamekuwa kama wajane, yani wamekuwa kama wajane, lakini sio wajane, ni kwa sababu tu ya lile anguko. Mstari wa 4 unasema, tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa, kuni zetu wenyewe, maji yetu wenyewe tunanunua. Mstari wa 5 unasema, watu fuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Kuna mtu umechoka hapa leo, uwezo ulio ndani yako utaamka, nawe utapata faraja na furaha kwa jina la Yesu. Mstari wa 6 unasema, tumewapa hao wa Misri mkono na Waashuri nao, ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Sasa kwa taarifa yetu ama taarifa yako, hatuyataki maovu ya baba zetu, si ndio eh? Haleluya. Kama hatuyataki maovu ya baba zetu, kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20. Baba hatachukua uovu wa mwana na mwana hatachukua uovu wa baba yake. Uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake na haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Ikiwa unaelewa hapo, ina maana lazima utoke kwenye uovu wao. Haijalishi walijikatakata, maadamu tumetambua kuna uwezo wa kuamua huko ndani yetu. Tutaomba rehema kidogo sana, alafu tutaruhusu uwezo ulio ndani yako uanze kuamua mambo ya kutisha kwenye maisha yako. Na kuna mambo yataibuka makubwa kwenye maisha yako kwa sababu tu mtu mmoja leo umesikia sauti ya Bwana wa majeshi. Mungu anasema na wewe, wewe sio mtu wa kawaida. Anaposema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, hakusema wachungaji tu, mitume na manabii. Alisema mtaweka. Ina maana mtu yoyote anayemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kama ulitoa kwa sehemu, utatamani kutoa zaidi. Si unanielewa? Haleluya. Kuna wengine mpo hapa, ukapita huko chini ukakuta wale watu wanarusha vile vinanio, vile vilingi vile. Wanahitaji ile patapoteza sijui ile. Wanapiga piga na makelele, wakakushikisha, wana tabia, wanakushikisha nini? Protector ya simu. Shika hii hapa bwana, njoo huku nende, wanatangaza biashara yao. Na wewe kwa sababu uwezo wako upo mdogo sana, ukaenda kwenye hao patapoteza, ukaanza kuangalia. Ukapata na wewe vilingi ukacheza patapoteza. Haleluya. Ukajikuta umetoa hela zako zote 100,000, 200,000, hata kama 50,000 hela, hata 20,000 hela. Je, kama ungeitoa katika kazi ya Mungu mahali hapa, lipi bora? Kwa nini nimesema hili? Siku moja natoka hapa, nafika huko nikakutana na watu kama hao. Akanishikisha hiyo protector ya simu. Nilipoishika akaanza kunieleza. Wakati anaeleza nikaanza kusikia sense, yaani nywele zangu zikaanza kusisimka fulani hivi. Haleluya.
Nikagundua huyu jamaa hana nguvu ya kawaida, ana uwezo mwingine wa pili. Na kuna watu wakienda pale, ukienda pale, yeye pesa iliyo kwenye mfuko wako au kwenye pochi anaiona. Nikusanue leo. Wakati huo nilikuwa nimeshachukua pesa zangu vizuri sana, nataka nifanye mambo yangu ya msingi. Aliziona ziko mfukoni. Haleluya. Nimekuja kwa Dr. Baba Zakaria hapa, kanipa kitita changu vizuri tu. Naenda zangu nje tu. Ndio kwanza nakuja kuja. Wananishikisha. Kushika nikasema ngoja nishike, huyu naye ni mtu nisimdharau. Nikashika hivi. Nikashangaa kuna connection tofauti. Kasema kumbe anaanza kulazimisha, akawa analazimisha. Alipokaa katu nikagundua huyu anataka nijibane wachomoe hela zote. Nikafunika mwenye huyo. Tena nilimkazia macho, shika protector yako. Kakamata nikatoka zake. Na upo hapa mtu ulishaibiwaga kwenye patapoteza, uweza ulikubeba. Si kweli eh? Punga hivi uliyeibiwa, sikusemi. Mimi nilinusurika, punga hivi eh. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Saa hii, Mungu wangu, ninatamani ule uwezo ulioweka ndani yangu, ubunifu ulioweka ndani yangu, uamke, uamke, uamke. Baba Mungu, nitaomba rehema kwa dakika chache. Ninakuamini ni mwingi wa rehema. Unisamee kwa sababu nilijikataa, nikajiona sifai, nikajiona si kitu, nikajiona sitafanikiwa, nikajiona mimi ni mtu wa kusukumwa, nikajiona ndugu hawatanisaidia. Kumbe ulitaka nisimtegemee mwanadamu. Naomba rehema zako. Kwa rehema zako, ule uwezo wako wa kuamua kwenye maisha yangu uweze kuamka leo. Unisamee Bwana, unisamee Bwana. Naomba rehema. Anza kuomba tu rehema, mtu wa Mungu. Anza kuomba rehema. Rama shatare de bosa parana mandes. Mungu uliye hai, niko mbele zako, niko na mtu mmoja aliyeelewa mahali hapa. Na wakati Baba tunataka tuombe ule uweza ulioweka ndani yetu, Roho Mtakatifu aweze kuamsha. Ametupa vitu vingi, umeviweka ndani yetu. Umetupa vitu vingi vikubwa na vya kutisha, lakini hatukujua. Tunaomba rehema. Omba tu rehema, nyanyua sauti yako, mwambie Bwana Yesu akurehemu. Damu yako inene mema kwa ajili yangu, inene mema kwa ajili ya roho yangu, ili ninapoomba e Bwana uanze kwanza nami. Na mashapa na masaya bata. Ninaomba utakaso wa damu yako. Takasa e Baba. Baba zetu walitenda dhambi, leo hawapo, nasi tumeyachukua maovu yao, lakini hatuyataki tena maovu yao. Tunataka kutembea na uwezo ulioweka ndani yetu. Tunataka kutembea na kama zile karama ulizoweka, na zile huduma ulizoweka, na vile vipawa ulivyoweka, na ile akili uliotupatia e Bwana. Damu yako inene mema, inene mema, kwa sababu hatukumtendea haki mtu wa ndani ambaye ni roho zetu. Roho yangu sikuitendea haki, ikabaki na huzuni roho, ikabaki na huzuni roho. Kumbe ndani uliweka uwezo. Roho ilitaka kufanya mambo makubwa, ilitaka kufanya vitu vingi, lakini Bwana kwa kutojua na kwa sababu ya ile dhambi tukafunikwa. Uwezo ulio ndani ukafunikwa, mamlaka iliyo ndani ikafunikwa, neema iliyo ndani ikafunikwa, utajiri ukafunikwa, nyota ikafunikwa ising'ae, huduma ikafunikwa, karama zikafunikwa, ndoa ikafunikwa. Baba, ninaomba rehema. Kwa rehema zako tukumbuke leo, tukumbuke leo, tukumbuke leo. Kumbuka mtu mmoja leo, najua leo upo kwa ajili ya mtu mmoja unataka kumtoa mahali ili aweze kutembea na ile nguvu na ule uwezo uliowekeza ndani yake. Yeye kumbe sio mtu wa kawaida kama vile anavyojidhani. Yeye sio mtu wa kuridhika kama vile alivyoridhika. Kumbe yeye ni mtu umeweka vitu mkubwa ndani yake, mweka uweza mkubwa ndani yake. Baba, kwa rehema zako ukaamshe kila kilicholazwa. Rimande kana mashika mandere mosapa eteke parandere mashaka pramande seke poramayata likapapa baba shandere bosikari amandaka Ikama mandore musaka baba baba baba. Rakamandere masekete poyanda baba baba baba. Omba tu kwa roho, omba tu kwa roho. Wewe uliye na roho usijidharau, usijiseme mimi sina roho. Unaye Roho Mtakatifu, hana ubaguzi, yupo kwa ajili yako. Hahitaji mashauri mengi, anataka tu kushuka kwako na moyo wako wa kupondeka, vile unavyojitoa mbele zake na kunyenyekea na kuomba kwa dhati. Anakaboteshekepora mashanda, anainua, anainua. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, Mungu aliwekeza ndani yako uwezo wa kufanya biashara kubwa na kuwasaidia watu wengine hata kimataifa. Wewe ni mtumishi mkubwa, Mungu aliweka hiyo neema ya huduma ndani yako ya kuweza kufanya huduma na kuwasaidia watu wengine kimataifa. Waomoneshapa, omba tu rehema, tu rehema, mwambie Bwana nisamehe kwa sababu nilijua, kwa sababu nilijua sikufanyia kazi, ama sikujua. Kama ukujua, mwambie Bwana sikujua hili, kumbe una uwezo umeweka ndani yangu, haujabagua. Hajabagua mwanamke wala mwanaume. Alisema niliwaumba kwa sura na mfano wangu, nikamuumba mwanamume na mwanamke. Wewe mwanamke usijidharau, Mungu amewekeza vitu vikubwa ndani yako. Mwanaume usijidharau, kijana mwenzangu, baba mwenzangu, kaka mwenzangu, usijidharau baba, usijidharau. Mungu ameweka kitu ambacho inawezekana kuna jambo unaliwaza litafanikiwaje. Nataka nikwambie kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako wa kuamua. Imani yako ni uwezo, inua imani yako, omba kwa imani. Ni saa tu ya kumwamini Yesu Kristo, ndio Bwana wetu tuliyemkusanyikia mahali hapa ili tumuone. Lota paradeke tora mandere mashapa landa mandeke sikana na mashana makaria mandere mase itanana kasapara dotoshe kapramandisia baba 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 oronene masi pramando siagara dosuka bala la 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 ikandere masiko pora mandere masaya baba orandere mota yata shamandere kasa Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Spirit rinda ramando ho shananana lekene bosa kanana masheta na babo ererere bobobo shananana nana makose keterere bobobo. Wote waliompokea aliwapa uwezo, aliwapa uwezo. Upo mtu umempokea Bwana Yesu, umemshika. Upo mtu umempokea Bwana Yesu, amekupa uwezo. Uliza tu rehema, uliza tu rehema, rehema, rehema. Kuna maombi mengi umeomba, unafikiri majibu hayapo. Majibu yapo, lakini kuna uwezo ameweka ndani yako. Anataka ule uwezo utambue na ufunue, utoke, uanze kufanya kazi. Mikono yako imepewa kuponya, usisubiri wengine waponye. Ameanikopese paramaneshekedeba kolahandese ikapramandere moseke po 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 kaparamanana mashatanama kepramandere mosipramando yaba korandere masapra badekesia mahandere apasha papa baba orororororororo shatana masaka. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa nisaidie. Mwambie Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu nisaidie, mimi hekalu lako. Ng'ang'ana, mwambie Roho Mtakatifu, mimi hekalu lako nisaidie. Omba katika Roho Mtakatifu. Rekapa epradosa de te pariamando liko poko poko te sekete origosi kete kepa ra ta takapara mama enemoshata papa liria mandri.